Maana kama vile tumemzomea na Mwenyezi Mungu kapitisha hukumu yake.
Hii ni safari ya mwisho ya kwenda kumpumzisha binti mdogo anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 13 mpaka 14 aliyekuwa akisoma darasa la saba katika shule ya msingi ya Elerai jijini Arusha. Shadia Ibrahim aliyeiaga dunia usiku wa Januari 27 mwaka 2023 mara baada ya kushindwa kuhimili kipigo kutoka kwa baba yake mzazi Ibrahim Molel, mkazi wa Matejo katika kata ya Sakina hapa jijini Arusha, kwa kuelezwa kuwa Shadia alichelewa kurudi nyumbani siku hiyo baada ya kwenda kununua mboga za majani sokoni. Na leo Januari 30 mwaka 2023, Daily News Digital imefika hapa nyumbani kwa kina Shadia, ambapo umati wa watu umejitokeza kwa ajili ya kwenda kumpumzisha binti huyu Shadia. Mara baada ya kufanyiwa dua ya mwisho, diwani wa kata hii Elvicent Wilson akazungumza jinsi matukio ya kikatili yalivyorindima katika kata yake, huku akiisii jamii kuacha matukio hayo bila kusahau walimu wa Shadia.
Mimi langu ni moja, ndugu wazazi, kata ya Sakina kumekuwa na matukio ya kikatili. Sidhani kama itakuwa vyema nikinyamaza ukatili unafanyika kwenye kata hii. Ni wiki mbili tu zimepita, tulipata tukio pia la kikatili mtaa jirani hapa, mtaa na Varana. Ni mwezi mmoja umepita, tulipata tukio la kikatili mtaa wa Mairiva, karibia na bwela Mairiva. Ni miezi miwili imepita, tulipata tena tukio la kikatili jirani kabisa na kwa marehemu Mwalimu Abdalla. Langu ni moja, wazazi, naombeni wacheni matukio ya kikatili kwa watoto. Tusipokemea haya, tutaendelea kuwaumiza watoto na tutatengeneza kizazi ambacho kitakuwa na watoto wakatili sana. Lakini sasa hivi kizazi kimekuwa cha ajabu kweli. Mtu anaweza kaa anapiga kelele barabarani saa 6 usiku akiomba msaada, hakuna mtu anayejigusa. Alafu asubuhi kukishakucha, watu wote wanahuzunika kwa tukio ambalo walisikia mtu usiku akiomba msaada. Ndugu zangu, naomba mrudi muishi kama kizazi cha zamani. Walikuwa wakisikia kelele lazima watoke, wajue nini kinaendelea, kama ni msaada watoe. Sasa hivi kumekuwa na tabia watu wanasema la kwake la kwake. Jamani, naomba mfute kauli. Futeni kauli, rudini ishini kama binadamu ili muweze kusaidiana. Unapoona taharuki aina yoyote, hakikisha unashiriki kwa upande wako kabla kiongozi au jeshi la polisi halijafika eneo hilo. Ni vizuri pia mkafahamu kwamba jambo hili kwa kituo cha polisi na tayari polisi wanaelewa taratibu zao. Basi watakapokamilisha, nafikiri taarifa mbalimbali tutapata kupitia vyombo vya habari ili tuweze kujua nini kinachoendelea. Lakini pia viongozi wa kata, hatutaishia hapa, tuwe wawazi tu wa kweli. Tutasimamia swala hili toka ilipotokea, tulikuwa pamoja mpaka tutaona mwisho wake ni utaishiaje.
Kwa majina naitwa Mwalimu Happy Isaya Charles, ni mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Elerai na pia ni mwalimu wa darasa la saba ambapo alikuwa anasoma mtoto Shadia. Tulipokea hii taarifa kwa masikitiko sana, kwa sababu mtoto tulikuwa naye toka asubuhi siku ya Ijumaa mpaka jioni saa 10 tulipomruhusu kurudi nyumbani. Kwa hiyo hatukuamini kama ni yeye mpaka tulipoona kwenye vyombo vya habari. Tumepokea kwa mshtuko kutokana na taarifa yenyewe kwamba ni baba ndo ambaye amehusika kumpiga mtoto, kumnyonga mpaka anakufa. Yaani ile haileti picha nzuri, yani hatuwezi tukaamini kama baba ambaye ni mzazi wa huyo mtoto anampiga mtoto wake mpaka anakufa. Yaani binafsi na stafu nzima ya shule ya msingi Elerai hatujaamini mpaka sasa.
Shadia ni mtoto au mwanafunzi wa namna gani?
Kwa kweli Shadia ni mtoto, sijui nisemaje, ni mtoto ambaye yuko smart. Nikisema smart, yuko smart darasani, yuko smart kwenye nidhamu, yuko smart kwenye mambo ya nje, ushirikiano na wenzie, yaani yuko vizuri kwa kweli. Tunaamini kwamba kweli mtoto alikoenda alienda na akakuta kuna foleni, Ndio maana akachelewa. Lakini kwamba ni mtoto ambaye unaweza ukamtuma alafu akaenda na shughuli zingine au asisikilize walimu. Yaani binafsi kama mwalimu wake wa darasa, fimbo ya kwake mwenyewe, yani kwamba kuna kosa amelifanya, sijawahi mchapa. Nimemfundisha darasa la 6, nimemfundisha darasa la 7. Akichapwa fimbo na mwalimu, labda ni zile fimbo za jumla.
Matukio ya ukatili yanazidi kuendelea. Nini kifanyike ili kuyakomesha?
Binafsi au tunaomba serikali iendelee kutia mkazo. Yaani sheria ichukuliwe kwa wale wote ambao wanafanya vitu kama hivyo ili tuweze kukomesha, kwa sababu unaona vimekuwa vinaendelea sana.
Tumepoteza zao la namna gani kwa baadaye?
Shadia kwanza pale shuleni alikuwa anajulikana kama Dr. Mariam. Nadhani watu mnamfahamu Dr. Mariam, yule daktari wa ACC wa watoto. Yule mtoto alikuwa na ndoto za kuwa daktari, mpaka ilifikia walimu wote wanamuita kwamba yeye ni daktari. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu sana kwa hapo baadaye.